Utamuuliza hiyo shida itoke yote yote kabisa, yote kabisa. Kuparalyze iwe ni mwisho. Naomba ile maji ya birika iwe ni mwisho kuparalyze na mchomoa kwenye hilo kaburi. Ile maji ya birika iko wapi? Sema pasuka kuzimu.
Pasuka kuzimu.
Pasuka kuzimu.
Pasuka kuzimu.
Sema pasuka kuzimu.
Pasuka kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo natangaza hata kufa tena. Hiyo hali imeisha. Mpe Yesu makofi, hiyo hali imeisha. Msaidia anyanyuke. Imeisha. Hiyo hali imeisha. Kunywa maji kidogo. Mke wako yuko wapi?
Nyumbani.
Umemwacha nyumbani.
Mara nyingi hakuna.
Kuna shida, nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho ni kama tu hauna mke.
Ninaye mke ambaye haamini mtumishi yote zaidi ya mtumishi wake, anaabudu jini.
Katika ulimwengu wa roho, nisikilize kinabii. Katika ulimwengu wa roho mke wako yuko wapi? Mimi simuoni, yaani sioni ukiwa na mke.
Ndio. Tumekuwa tukivurugana sana, tumekuwa tukivurugana sana, na mara nyingi sana,
Anamwamini mchungaji kuliko mume.
yaani mara nyingi nimetaka kufanya uamuzi sana wa kusitisha ndoa, lakini nikirudi nikiangalia watoto nawalilia watoto wangu.
Naona sioni mke. Wako kwenye shida kubwa sana. Miaka mingapi uko naye?
Tulifunga harusi 2012.
Na 12.
Ndio kwa tunaingia
Okay, sasa hivi umemwacha na watoto.
na watoto watatu.
Mbona naona tu anaenda kama anavyo, juu kama yuko free.
Yaani kwa ujumla sina kitu nitakachoweza kumwambia akanisaidia.
Ah, wewe hauna mke sasa. Mke ambaye yuko free sio mke wako huyo. Huyo ni mke wa huyo mchungaji, huyo mke wa huyo mwombaji, huyo ni mke wa huyo mfanyabiashara, huyo ni mke wa Kariakoo, huyo ni mke wa Kilombero. Mzee wa kanisa, mke wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Umemwacha nyumbani.
Ndio baba.
Yeah, yuko nyumbani. Huyo ana mke. Amemwachia, kuna majukumu amemwachia pale nyumbani. Una mke unateseka kiasi hicho, sasa mimi ni kiboko nanyorosha hiyo ndoa yako. Wewe umeshindwa kufanya maamuzi, mimi nafanya. Nani uko tayari? Nimsaidie. Nimnyoroshe.
Nyorosha nabii.
Anateseka sasa, atafia barabarani. Kuna mwingine nimewahi kumsaidia, lakini ni mawazo tu, ni rafiki yako. Alikuwa anaitwa Mwakukuse. Kama unamfahamu, alikuwa Safina pia. Wakamchosha, wakamtoa, alafu waombaji wengine wakamkanyaga. Anauza mahindi huko mjini.